لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulielezea wiki iliyopita masala ya talaka na pia tukaelezea raja, kurejea mume kumrejea mke wake, kwamba ana haki mume kumrejea mke wake kama eda ya talaka haijamalizika, na hii ni kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalik in aradu islaha, waume zao wana haki kuwarejesha hao wanawake wakiwa wanataka islahi baina yao. Tumefikia watahsulu raj'atu bilafdhi raja'tu imra'ati wa nahwi dhalik mithla radattuha wa amsaktuha wa a'adtuha wa ma ashbaha dhalik. Inapatikana ile kumrejea mke kwa matamshi yafuatayo: raja'tu mraati, nimemrejea mke wangu, na mfano wa maneno hayo, mfano radattuha, nimemrudisha, wa amsaktuha, nimemzuia, wa aadtuha, pia ina maana nimemrudisha kwangu yule mke. Haya ni matamshi ambayo inapatikana rajaa, kumrejea mke baada ya kumwacha, na matamko yanayofanana na hayo. Sio lazima haya peke yake, bali ni kila tamshi ambalo linafanana na haya kwamba linafahamisha mume kumrejea mke wake, inakuwa hiyo ni rajaa. Watahsulu raj'atu aidan biwat'iha idha nawa bihi raj'ata ala sahih, pia inapatikana ile kumrejea kwa kumwatii yule mke akinuia kwa kitendo hicho kumrejea ala alqauli sahih, ikiwa atamuingilia kitendo kile cha ndoa awe na nia ya kumrejea, hapo ndio itakuwa ni kumrejea. Lakini akiwa na nia tu ya kustarehe bila kumrejea, haitakuwa kule kumwatii au kumfanya kitendo cha ndoa ni kumrejea. Watahsulu raj'atu aidan biwat'iha idha nawa bihi raj'ata ala sahih, inapatikana kumrejea kwa kumwatii, kumjamii, akinuia kumrejea juu ya kauli sahihi. Yani kuna ikhtilaf baina ya maulama, wengine wanasema nafsi ya kumrejea, ya kumuingilia, kumjamii ndiyo tayari kumrejea, lakini kauli iliyo sahihi ni kwamba hiyo inahitaji nia ya kumrejea. Akifanya kitendo kile awe na nia ya kumrejea, ama mujarradi wa kustarehe tu itakuwa bado yule hajakuwa ni mke wake. Yani kama tulivyosema, mke akiwachwa talaka moja, talaka mbili, ni kwamba yuko pale pale kwa mume wake mpaka eda imalizike ili amrejee. Sasa ikiwa imetokea kwamba mume ataka kumjamii lakini hana nia ya kumrejea, yajuzu wala haiwi ni zina, yajuzu kumjamii lakini si kwa nia ya kumrejea, tamam. Lakini akiwa na nia ya kumrejea kwa jimai hiyo, itakuwa tayari ameshamrejea. Wa idha rajaaha fa innahu yusannu an yushhida ala dhalik, anapomrejea ni sunna aweke shahidi katika jambo hilo. Waqila yajibu al-ishhadu, imesemwa ni lazima aweke ushahidi, liqaulihi ta'ala wa ashhidu dhawai adlin minkum, wawekeni mashahidi wawili waadilifu katika nyinyi, watu wawili waadilifu katika nyinyi wawekeni mashahidi katika jambo hilo la kumrejea. Wa huwa riwayatun an al-Imam Ahmad. Wa qala Sheikh Taqiyuddin la tasihhu ar-raj'atu ma'a al-kitmani bihal, haisihi kurejea pamoja na kuficha kwa hali yoyote.
Yani anarejea kwa siri bila kudhihirisha, kwa hiyo kuweka mashahidi. Kwa hiyo kuweka mashahidi ni aula, si lazima. Hapa kuna ikhtilafu pia, wengine wanasema ni sunna, wengine wanasema ni lazima aweke shahidi ili asiwe na hoja yoyote yule mke, asiwe na hoja yoyote kwamba hajarejewa na nini, hajarejelewa. Kwa hiyo aweke mashahidi ili kumuondoshea hoja yule mke ikiwa atakataa. Walmutallaqatu arraj'iyya zawja ma damat fil idda, na mwanamke mwenye kuachwa talaka hii ambayo ni ya kurejelewa, huyu ni mke muda wa kwamba yuko katika eda. Walmutallaqatu arraj'iyya zawja ma damat fil idda, mwanamke aliyeachwa talaka hii ya kurejelewa ni mke, bado ni mke wake muda wa kwamba yuko katika eda, eda haijamalizika. Laha mali zaujati, ana yeye yaliyo kwa wake wengine, yale yale yaliyoko kwa wake wengine, na yeye naye ana haki nayo, min nafaka, chakula, wa kiswati, na mavazi, wa maskani, na nyumba. Yote haya ni haki zake yule aliye katika eda apewe na mume wake huyu huyu aliyemwacha kabla haijamalizika eda. Ni lazima atoe chakula, lazima kama anahitaji nguo amnunulie, nyumba. Kwa ni makosa kumtoa pale nyumbani, sababu anawajibika yule kumpa nyumba. Mtu akimwacha mke wake talaka moja ni makosa kwambia nenda kwenu, nishakuacha. Sio, anatakiwa abaki pale pale. La tukhrijuhunna min buyutihin wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina. Aya inasema hivi, msiwatoe katika nyumba zenu, yani mkiwaacha talaka moja mbili, msiwatoe. Kwa hiyo laha mali zaujati, ana mke huyo aliyewachwa talaka ya kurejelewa zile haki zilizo kwa wake wengine ambazo ni chakula na kiswa na nguo, mavazi, wa maskani na nyumba. Wa alaiha ma ala zauja, wa alaiha, na ni wajibu juu ya mke huyo yaliyo wajibu kwa mke, min luzumil maskan, kulazimiana na nyumba hiyo, watazini lahu, na kujipamba kwa ajili ya huyo mume, la'allahu yuraji'aha, ili amrejee. Yule mke akiwacha talaka moja mbili, anabaki pale pale katika nyumba, anajipamba kumpambia mume wake vile vile, hatoki isipokuwa kwa idhni ya mume. Wayarithu kullu minhuma sahibahu idha mata fil idda, na kila mmoja katika wao anamrithi mwenzake akifa katika eda. Mume akifa na mke eda haijamalizika, mke yule anamrithi mume. Mke akifa yeye mke, mume anamrithi mke wake kama eda haijamalizika. Ikiwa eda ishamalizika, sasa hapo itakatika ile ndoa inakatika moja kwa moja eda ikimalizika. Ndio wayarithu kullu minhuma sahibahu idha mata fil idda, anarithi kila mmoja katika hao wawili kumrithi mwenzake akifa katika eda. Walahu safaru wal khalwatu biha, yajuzu kusafiri na kukaa naye faragha, yani yule mume kusafiri na huyu mtalaka wake, na yajuzu kukaa naye faragha. Walahu watuha, na yajuzu kumwatii, kumjamii huyu huyu ambaye ashamwacha, yajuzu kumwatii. Sasa ndio hapo akimwatii kwa nia ya kwamba anamrejea, hiyo itakuwa ni raja. La akimwatii tu kwa njia ya matamanio yake, bado inakuwa yuko katika eda, hajamrejea. Kwa hii inategemea nia. Hii ya jimaa inategemea nia ya yule mume. Kwa hiyo khulasa ni kwamba mke akiwachwa talaka moja mbili, bado anahesabika ni mke wa huyu mume, anamrithi akifa, ni wajibu ampe chakula, ampe nguo na nyumba vile vile kama wake wengine ambao hawajaachika. Wayantahi waqtu raj'a Bintihai al-idda, wakati wa kurejea unamalizika kwa kumalizika eda. Eda yake ikimalizika tahara tatu, ndiyo wakati wa kurejea umemalizika pale. Mume hana haki tena kumrejea ikimalizika eda ya yule mke. Kama anamtaka tena sasa ni kwa ndoa mpya, kwa ndoa mpya na mahari mapya na idhni vile vile ya walii, ikiwa eda imeshamalizika ile ya tahara tatu. Fa idha tahurat ar-raj'iyya min al-haidhati ath-thalitha lam tahilla lahu, yule mwanamke mwenye kuacha talaka hiyo ya kurejelewa akisha taharika na hedhi ya tatu, hapo si halali kwa huyu mume. Lam tahilla lahu, mke huyo si halali kwa huyu mume ikimalizika ida hiyo, illa binikahin jadidin, isipokuwa kwa ndoa mpya, biwaliyin, kwa walii pia, yani idhini ya walii, wa shahidai adlin, na mashahidi wawili waadilifu vile vile kama ndoa ya mwanzo ilivyoozeshwa. Limafuhumi qawlihi ta'ala wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalik ay fil iddah, waume zao wana haki kuwarejea hao wanawake katika hiyo eda, ikiwa eda haijamalizika. Famafuhumu alaya annaha idha faraghat iddataha lam tubah, mafuhumu ya aya hii ni kwamba akimaliza eda yake yule mke si halali, haihalalishi tena, hahalalishi mwanamke huyo kwa mume huyu, illa biaqdin jadidin, isipokuwa kwa akdi mpya, bishartihi, kwa masharti yake mapya. Wa idha raja'aha fil idda raj'atan sahiha mustawfiyatan lishurutiha lam yamlik min at-talaqi illa ma baqiya min adadihi, akimrejelea katika eda kabla eda haijamalizika, yule mume akimrejelea mke wake katika eda, raj'atan sahiha, kurejea kuliko sahihi, mustawfiyatan lishurutiha, kwenye kukamilika masharti yake, lam yamlik min at-talaqi illa ma baqiya min adadihi, hatamiliki yule mume katika talaka isipokuwa zile idadi zilizobakia za talaka. Fahamu? Wa idha rajaaha fil idda, mume akimrejea mke wake katika eda, raj'atan sahiha, rajaa iliyo sahihi kwa masharti yake, mustawfiyatan lishurutiha, rajaa yenye kukamilisha masharti yake, lam yamlik min at-talaqi illa ma baqiya min adadihi, huyu mume hatamiliki katika talaka isipokuwa zile idadi zilizobakia. Kama alimwacha moja zitabakia mbili, kama alimwacha mbili itabakia moja. Ndiyo hiyo, akimrejelea ndani ya eda ni kwamba kama alimwacha moja zitakuwa zimebaki mbili, kama alimwacha mbili zitakuwa imebaki moja peke yake. Wa idha stawfa ma yamliku min at-talaq, akikamilisha zile talaka anazozimiliki tatu, harumat alaihi, itakuwa mwanamke ni haramu kwa mume huyu, hatta yataaha zawjun ghairuhu binikahin sahih, mpaka amwatii mume mwingine kwa ndoa sahihi. Akikamilisha zile idadi tatu, huyu mume alimwacha talaka tatu, akizikamilisha, harumat alaihi, huyu mke ni haramu kwa mume huyu, haijuzu kumwoa tena, hatta yataaha zawjun ghairuhu binikahin sahih, mpaka amwatii mume mwingine kwa ndoa nyingine. Yule mume amuoe mke huyu mwingine na amjamii, halafu amwache kwa ridhaa yake. Sasa ni miaka 5, miaka 10. Sasa akishaachwa hapo, yule mume wa kwanza ndio yajuzu kumwoa tena. Fayushtaratu lihilliha lilawwal thalathatu shurut. Kwa hiyo hushartiwa kuwa halali mke huyu kwa yule mume wa kwanza masharti matatu. Huyu mke huyu aliyewachwa talaka tatu, Hushartiwa kuwa halali kwa mume wa kwanza masharti matatu. Kwanza, antankiha zawjan ghairahu, aolewe na mume mwingine. Pili, wa an yakuna nikahu sahiha, iwe ndoa hiyo ni sahihi ya huyo mume mwingine. Tatu, wa an yataaha zawju thani fil farji, amwatii yule mume wa pili katika farji. Liqaulihi ta'ala, fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, akimwacha huyu mke si halali kwa mume huyu baada ya kumwacha talaka tatu mpaka aolewe na mume mwingine. Fa in talaqaha, akimwacha sasa, fala junaha alaihima an yatarajaa, si vibaya kwao kurejeana. In dhanna an yuqima hudud Allah, wakiwa na uhakika kwamba watatekeleza mipaka ya Allah. Hii ndiyo hukumu ya mtu aliyemwacha mke wake talaka tatu, kwamba hawezi kumrejea, hawezi kumwoa tena mpaka aolewe na mume mwingine, na huyo mume amjamii huyu, halafu sasa ndio amwache kwa ridhaa yake. Hapo ndio yule mume wa kwanza anaweza kumwoa tena yule mke aliyemwacha. Qala al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa ibahatuha lahu ba'da zawjin min a'zami an-ni'am. Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake I'lamul Muwaqqi'in anasema ile kuwa halali mke huyu kwa huyu mume baada zaujin, baada ya mume huyu wa pili, min a'dhami ni'am, ni katika neema kubwa. Jaat shari'atu at-Taurat biibahatiha lahu ba'da at-talaqi ma lam tatazawwaj. Sheria ya Taurati inamhalalishia mume ule baada ya kumwacha muda wa kutoolewa. Thumma jaat shari'atu al-Injil bilman'i min at-talaqi albatta, kisha ikaja sheria ya Injil ya Isa kumzuia kuachwa kabisa, hakuna kumwacha. Wa shari'atuna akmalu, sheria yetu hii ya Muhammad SAW sallam ni sheria ambayo ni kamili sana. Wa aqwamu bimasalihil ibad, na iko sawa na maslahi ya watu. Fa abaha lahu arbaa, kwanza sheria hii imemhalalishia mume wake wanne. Wa an yatasarra bima sha, na kutia suria kwa anaowataka. Vijakazi anaweza akamiliki anaowataka na ana haki ya kuwajamii vijakazi hao. Wa an yatasarra bima shaa, idhan wa shari'atuna akmal. Kwa hiyo sheria ya Taurat inamhalalisha yule mume wa kwanza baada ya kumwacha kumrejea, hata akimwacha talaka tatu. Hii ni sheria ya Taurati ya Musa. Ikaja sheria ya Injili ya Isa, ni kwamba inazuia talaka kabisa, kwamba hakuna kuacha, hata mke akimkosea vipi mume hakuna kumwacha. Hii ni sheria ya Injili. Ikaja sheria yetu ambayo ndiyo kamilifu zaidi na iko sawa sana na maslahi ya watu, ikamhalalishia mume wake wa wanne na kuweka suria anaowataka. Wa mulkuhu wa malakahu an yufariqahu, ikammilikisha mume kumwacha mke. Fa in taqat nafsuhu ilaiha, nafsi yake ikimtamani yule mke, wajada sabila ila raddiha mumkina, yule mume anapata njia ya kumrejesha ni yenye kuwezekana. Ikawekwa hii rajaa, imewekwa kwamba yajuzu mume kumwacha mke wake, halafu ikamwekea rajaa kumrejelea kabla eda haijamalizika. Fa in talaqaha thalitha, akimwacha talaka ya tatu, lam yabqa lahu alaiha sabilun biraddiha, hapo sasa haitabakia kwa huyu mume kwa mke yule njia ya kumrejelea, illa ba'da nikahin thanin raghba, isipokuwa baada ya ndoa ya mume wa pili.
Maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake I'lamul Muwaqqi'in. Intaha kalamu Ibn al-Qayyim. Ay la budda an yakuna nikahu thani laha nikaha raghbatin fiha. Hapa aliposema fa in talaqaha thalitha, akimwacha talaka ya tatu, lam yabqa lahu alaiha sabilun biraddiha, haitabakia kwa huyu mume njia ya kumrejelea huyu mke, illa ba'da nikahin thani raghba, isipokuwa baada ya nikahi ya mume wa pili kwa kumpenda. Amuoe kwa kumpenda, huyo mume wa pili amuoe kwa kumpenda, si kwa sindikizo la huyu mume wa kwanza aliyemwacha. Bwana muoe yule kiasi cha mwezi mmoja au wiki moja, alafu utamwacha, nitamuoa tena. Isiwe hivyo, amuoe mume wa pili raghbatan, kwa kumpenda yule mke. Ai la budda an yakuna nikahu thani laha nikaha raghbatin fiha, lazima iwe hiyo ndoa ya mume wa pili akimuoa yule mke iwe ni ndoa ya kumpenda. La nikaha hila, si ndoa ya hila. Yaksidu bihi tahlilaha lilawwal, ndoa ya hila hali ya kukusudia kwa ndoa hiyo kumhalalisha kwa yule mume wa kwanza. Hii ndoa ya hila. Yule mume wa pili aliyemuoa alimuoa kwa ajili ya kumuoa ili amwache aolewe tena na yule wa kwanza aliyemwacha talaka tatu. Hii inaitwa ndoa ya hila, ni haramu. Tufahamu? Idhan la budda an yakuna nikahu thani laha nikaha raghbatin fiha, lazima iwe ndoa ya mume wa pili kwa mwanamke huyu ni ndoa ya kumpenda yule mwanamke. La nikaha hila, si ndoa ya hila. Yaksidu bihi tahlilaha lilawwal, hali ya kukusudia kumhalalisha huyu mke kwa yule mume wa kwanza. Wa illa, vinginevyo, kana taisan mustaara, itakuwa ni tais mustaara, beberu lililokodishwa au lililoazimwa. Itakuwa huyu mume wa pili ni kama beberu lililoazimwa. Sawa eh? Mwafahamu? Mwanifahamu au? Kama samahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kama alivyomuita huyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume anasema ala ukhbirukum bitaisi almusta'ar, hivi sikufahamisheni beberu lenye kuazimwa? Qalu bala ya Rasulullah. Masahaba, kwa nini ya Rasulullah, tufahamishe. Qala huwa almuhallilu. At-taisu almusta'ar ni muhallilu, ni yule mwenye kuhalalisha. Yule wa pili anamuoa ili kumhalalishia yule wa kwanza. Huyu ndio at-taisu almusta'ar. Alafu Mtume akamalizia la'ana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, Allah amemlani huyu mwenye kuhalalisha na yule mwenye kuhalalishiwa. Mwenye kuhalalishiwa ni nani? Huyu mume wa kwanza. Mwenye kuhalalisha nani? Huyu wa pili. Wote wamelaaniwa, sababu hakumuoa kwa kumpenda, amemuoa ili amhalalishie yule mume wa kwanza, amuoa kidogo alafu amwache yule, anamuoa tena. Huyu ndio ataisul musta'ar. Wa nikahuhu batil, zaidi ya hivyo ndoa yake ni batil. La tahillu bihi lilawwal, huyu mwanamke hatakuwa halali kwa yule mume wa kwanza kabisa, sababu hii ndoa ya pili ni ndoa batil, haikusihi. Wallahu a'lam. Kwa jambo la kuacha talaka tatu ni jambo la hatari ha? Jambo la kuacha talaka tatu ni jambo la hatari, sababu unaweza ukamwacha talaka tatu moyo siku ile ile ukakupiga. Wanaume sisi bwana ni dhaifu. Siku ile ile wala haijafika usiku tu umelala peke yako tayari waanza kujuta sasa. Sasa ndio watafuta hao taisil mustaar sasa. Hatari bwana. Inabidi tuwe wavumilivu sana, lakini jambo la kuacha mke talaka tatu ni jambo la hatari. Wallahu a'lam.